MZEE wa UTOPOLO, dakika 90 zimeamua kama kauli yako unavyosemaga, mpira dakika 90 tayari umetamatika. Twende tuone.
Ila mimi naweza nikasema kwamba waamini macho yao. Wao wenyewe waamini macho yao. Kwa sababu waamini macho yao.
Sio kwa sababu UTOPOLO tuanzie hapo. Kwa ushaingia waamini macho.
Sasa hivi sisi alikuwa anakuja ameshupalia hii mechi nani? Yeye, kwa sababu mimi nilikuwa nakuja kurelax hivi point 13 nilikuwa namzidi. Wewe unafikiri mimi nilikuwa na pressure gani? Yeye ndio alikuwa na pressure kwamba nifunge zibakie point 10, lakini mwisho wa siku kachemka. Kwa hiyo mimi bado naendelea kujienjoy. Mimi hata nipunguza zitabaki point 10, kwa point 10 sasa ni michezo mitatu, lakini unakuta sasa zimebakia point 14, yani nimechukua ndo nyingine nimeweka pale, kwa hiyo zimebaki point 14. Kwa hiyo nitakuwa cheze michezo si mitano si minne hii hawezi kunikuta. Alafu kipindi hicho mimi nipoteze michezo yote minne si mitano. Eh bana, leo hiyo mimi bado na enjoy, na ndio maana hata ukiangalia nyuso za wana Yanga na wao vitu vitu tofauti. Sisi tuna enjoy, wao tunaona wanatoka. Ndio maana nimekwambia hawaamini macho yao kilichotokea kia Mungu. Lakini mimi naweza nikasema kwamba sare, unajua siku zote ukienda kuoa lazima utengeneze sare, utengeneze suti. Kwa hiyo hapa sasa nimeshona suti sasa. Mimi najua huyu babuba wangu Bihindu huyu bado sijamalizana naye. Mimi najua kuna siku zote kidume chenye kujiamini waga kinatangulia sehemu husika. Kwa hiyo mimi tayari long time ago nishatangulia kule Arusha. Kwa hiyo namsubiria kwa hamu kweli kweli kule Arusha. Labda anikimbie ajifungishe kwenye kitoto kile kinani kile kitoto cha Mwanza kile kipamba, labda ajifungishe kule. Lakini kama ataamua kuingia kwenye nusu finali ambayo nimeshatangulia mimi Arusha, mimi nimekwambia wala hatoki kule Arusha. Kwa hiyo hii game imeisha. Kwa hiyo tusubirie game inayofuata, battle to battle bado inaendelea kule Arusha. Lazima nikamalizana naye huyu, bado sijamalizana naye mabuba wangu, bado sijamalizana naye. Hii battle to battle kati ya Mayele na Inonga bado inaendelea. Acha nikamkandia Arusha kule. Hii tunaweza sema movie imeisha. Sasa tukutane kule Arusha. Yani kama ni picha season ile part 1 ile. Unakuta Selingu naambia anaibuka hivi, mwisho wa siku Selinga unakuta movie imeisha. Kwa hiyo sasa movie namba 2, yani season part 2, tukutane Arusha. Mimi naenda kumgaragaza mapema kwenye nusu finali. Nitishi mimi. Kwa hata mwenyewe Inonga mwenyewe ukimuuliza habari ya